Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mganga mkuu wa mkoa wa Dodoma Dr. James Kiologwe amesema kuwa jamii inapaswa kuendelea kupata elimu juu ya afya, huku waandishi wa habari wakitajwa kuwa mabalozi wazuri wa kufikisha ujumbe kupitia taaluma yao hapa nchini na duniani kiujumla. Akizungumza wakati wa kufunga mafunzo ya habari za uchunguzi, Dr. Kiologwe amesema waandishi wakifunzwa jambo wamekuwa mabalozi wazuri wa ujumbe kuufikia umma kwa haraka.
Katika mambo muhimu sana mliojifunza ni mambo ya afya na mambo ya mazingira. Nimejifunza sana kwa sababu sasa tumepata mabalozi wazuri wa afya na mazingira. Na tunazo changamoto kama nchi za mazingira na changamoto za kiafya. Mojawapo ya changamoto za kiafya, najua kuhusiana na vifo vya mama na mtoto, namna ambavyo vimeshuka. Najua kuhusiana na swala la uwajibikaji katika utoaji wa huduma.
Mwanachama wa Morogoro Press Club Mohamed Ngwenje akaelezea namna alivyoshiriki kwa vitendo kufanya utafiti na uchunguzi juu ya vitendo vya baadhi ya wanawake wanaojiuza miili yao katika jiji la Dodoma wakati mafunzo hayo yakiendelea.
Kama wanafunzi wa habari tumeweza kugaiwa katika makundi tofauti tofauti, na mimi nilikuwepo katika kundi la kufanya utafiti wa habari za machangudoa. Kwa nini wamekuwa wakiongezeka siku hadi siku, lakini athari zake ni nini, chimbuko na kadhalika. Na kwa kweli tulichokibaini, tumeona kwamba pamoja na kuwepo na hali duni za maisha, lakini wakati mwingine ni tamaa kujipatia vitu vya thamani, kwamba kumiliki mali.
Neema Joseph kutoka Mwanza Press Club na Saleh Hassan Othman wa Zanzibar Press Club wakaeleza namna walivyofaidika na mafunzo hayo.
Nilikuwa naandika habari lakini nilikuwa sija specialize. Lakini nimenufaikaje kama mwandishi wa habari? Kwanza kabisa nimepata elimu, nitakuwa mpana katika swala zima la kuandika habari za uchunguzi. Na habari za uchunguzi kama za uchunguzi tumefundishwa njia nyingi sana. Kwa hiyo mimi kama mwandishi wa habari tayari naweza kuwa ni balozi wa waandishi wa habari wa kuandika habari za uchunguzi.
Kujenga weledi, uelewa na kuweza kupata mbinu mbadala na mbinu mpya ambazo awali naweza kusema kwamba sikuwa nazo, lakini leo baada ya kupata taaluma hii naweza kwamba nimeibuka na vitu vingine vipya ambavyo nitawezaje kwenda ku practice, kuifanyia kazi huko nje na jamii.
Mafunzo hayo yamefanyika kwa siku 5 na kuratibiwa na Umoja wa Klabu za Waandishi wa Habari nchini UTPC, huku waandishi kutoka vyombo vya habari Tanzania bara na visiwani vikifaidika katika mpango wa UTPC kutekeleza mpango mkakati wa mwaka 2016-2020 wa kupatia mafunzo waandishi ili kuwa na uweledi katika taaluma hiyo.